Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye haki ni mtu mwenye moyo wa sifa. Bwana apewe sifa. Tunapozungumza haki, tunazungumza kwa habari ya uaminifu wako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi sura ya 33 mstari wa kwanza unasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Kusifu kwa wapasa wanyoofu wa nini? Si kila mtu ambaye anamsifu wa Mungu ana nafasi mbele za Mungu, bali mtu ambaye ametengeneza moyo wake na Mungu ndio ana nafasi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye moyo wa chuki, mtu mwenye moyo wa maneno, ni ngumu kumsifu Mungu katika haki. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa namchukia mtumishi Faraja na ninakuja ibadani, katika sehemu ya kumweleza Mungu ukuu wake, moyo wangu huwezi kuzungumza, kwa sababu moyo wangu unamtazama Faraja katika matendo mengine. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Moyo wenye kumweleza Mungu ni moyo ambao umemkaribisha Mungu kuketi ndani na kutazama matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimweka mtu moyoni sahihi katika ubaya, huwezi kufanya ibada katika maisha. Sifa ni kumtazama Mungu, kuitazama madhabahu ya Mungu na kuueleza ukuu ambao upo mahali pale. Ukuu wa Mungu ni matendo ya Mungu katika ulimwengu. Mungu hajitukuzi kwa ule mtu ambaye huoni ukuu wake. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alipokuwa msalabani akasema, Elohim umeniacha, Mungu alinyamaza. Lakini alipopata ufahamu akasema, Baba, ninajikabidhi mikononi. Biblia inakwambia, neno linakwambia, nalo pazia la hekalu likakatika kati kwa kati, likachanika. Kwa sababu pale ambapo Yesu alipouelekeza macho yake kutazama ukuu wa Mungu, ndipo Mungu alionekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akielewa umeanza kutambua kwa habari ya uwezo wa Mungu, anaondoka mara moja. Shetani anamsumbuaga mtu ambaye hana ufahamu. Amen. Ukikosa ufahamu juu ya jambo fulani, shetani anaanza kusumbua, kwa sababu umeshakosa ufahamu, huna ufahamu katika hilo. Jua Mungu anatembea na wewe ni pale utakapobadilisha na kuuelezea ukuu wa Mungu. Nabii Isaya alianza kuelezea ukuu wa Mungu kwamba alinipenda, akaanza kumsifu Mungu. Mstari wa 18 anakuelezaje? Akajua kabisa, okay, hapa ili niweze kutofautishwa na watu, huyu Yesu amenipenda na ametupa dhambi zangu, acha nianze kumsifu yeye. Maana kuzimu, watu washukao kuzimu hawezi kumsifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika makosa na Mungu, usiache ushirika na Mungu.
Amen. I receive.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuambukiza huo upako. Usione vitu ni vikubwa, usione falme za giza ni kubwa, usione falme za giza zina nguvu, bali ona Mungu wako ana nguvu kushinda hizo. Anza kuziona ni makapi kwako. Wakikutishia kwa maneno, waambie nyinyi mbweha, nyamazeni. Bwana Yesu asifiwe. Waambie halo. Bwana Yesu asifiwe. Anza kumsifu Mungu kuanzia leo. Kama walikuweka chini, anza kumsifu Mungu. Daudi anakuambia, nishukapo hata kuzimu, nami nitakusifu wewe.